Jana tumeona bunge limehalalisha utekaji, leo mahakama kuu imehalalisha utekaji, lakini vile vile jambo hili la mahakama la kutukataa na bunge kutukataa, wananchi walichukulia kwamba ni ishara kwamba tumeambiwa kwa lugha nyingine tujiongeze. Kwenye kujiongeza kuliko ukubali kutekwa, tukukuta umefia pale, umepigwa risasi pale ulipokataa kutekwa. Tujitetee. Ile tabia ya ukondoo unakuchukua kwa sababu unamwona mtu amenyoa kama askari, ana radio call, ana kitambulisho na magari ya askari. Ukikubali kwenda umeisha. Hakikisha ndugu zako wanajua, hakikisha mjumbe wa nyumba kumi anajua, hakikisha mwanasheria wako anajua, na wanafuatilia nyuma kila unapoenda hiyo sehemu. Lakini kusema tu tuko mikono salama, hawa ni maafisa usalama, tujiongeze. Mihimili hii imetukataa, maana yake imeturudishia maamuzi sisi wananchi. Na wananchi ni kujiongeza, otherwise tutaisha wote, tutapotea wote. Kwa sisi ni kama kuku tuko bandani. Kubaki kwetu, usalama wetu ni hiari ya mchinjaji. Lakini sisi maana yake hatuna uwezo wa kukimbia na hatuna uwezo wa kuzuia uchinjaji. Hukumu hii kimsingi ni kama imehalalisha utekaji. Mahakama Kuu imehalalisha utekaji, na uzuri mawakili wetu wameshasema mbele ya jaji pale wanakusudia kukata rufaa. Kukubaliana na uamuzi huu maana yake ni kukubaliana kwamba na uhalalishwaji wa Mahakama Kuu kwamba utekaji uendelee. Kwa sababu jana tumeona bunge limehalalisha utekaji, leo Mahakama Kuu imehalalisha utekaji. Wananchi kwa namna yoyote vile, kwanza tuongeze tahadhari, lakini tatu, kwa misingi hii vyombo hivi vimihimili miwili, kwa maana mahakama na bunge linapokataa kwamba halihusiki na mambo ya kusaidia wananchi kwenye mambo ya utekaji, tafsiri yake mamlaka imerudi kwa wananchi wenyewe. Sisi wananchi tuna wajibu wa kujilinda, tusitegemee bunge, tusitegemee tena mahakama, na vile vile maana yake ni vyombo vya ulinzi ambavyo tulitakiwa tuvitegemee kutulinda, ndio tunavyovituhumu vinatuteka. Na bunge lenyewe ambalo tunategemea litatunga sheria kuzuia tusitekwe limetukataa. Mahakama na yenyewe kwa hukumu ya leo vile vile imetukataa. Tafsiri yake tumerudishiwa mamlaka hii ya kuzuia utekaji wananchi. Kila mwananchi ajue ana wajibu wa kuzuia utekaji. Kwa namna gani? Mimi siwezi kuwa msemaji wa wananchi wote, lakini niwaambie Watanzania wote ndani na nje ya nchi, wajibu wa kuzuia utekaji, mtu mmoja mmoja kupotea, ni wajibu wa sisi wote. Sio tena wa mtu mmoja, sio wa wakili Madereka, sio wa Soka, sio wa mtu mwingine yoyote aliyepotea. Mimi nimekuwa ni kweli mtu wa kwanza kabisa kupewa hizi taarifa za kwamba mtu fulani amepotea, mtu fulani ametekwa. Na zingine siziandiki kwa sababu ndugu wanaogopa. Kuna wengine hata kusema tu fulani amepotea, ametekwa, wanaogopa. Kwa hiyo katika taarifa ninazozitoa hizi ambazo nimekuwa kama source, ambazo zinakuwa kama data za kufika mpaka watu 200, 300 wamepotea, naweza nikasema ni robo tu au ni nusu. Yupo mtu alitekwa na ushahidi, aliachiwa polisi baada ya muda kadhaa na alionywa kwamba taarifa hii usije ukamwambia mtu fulani Boniface kwa jina kabisa. Halikadhalika nina ushahidi wa kutekwa kwa Adinani ambaye ametekwa amepotea mwaka jana Septemba, na mpaka mwaka huu Septemba anatimiza mwaka mmoja. Polisi kanda maalum imetisha ndugu zake kwa kunitaja kwamba mambo haya tunawajibu, lakini msiende kumwambia mtu fulani. Kwa hiyo hata haya tunawasema mtu fulani amepotea, mtu fulani ametekwa, ni robo tu. Watanzania wengi wanatishwa na wanatishika. Kwa kuna wengine mtu anapotea na wananyamaza kimya, wanaogopa kwenda kulalamika. Kwa hiyo kwa sisi wapenda haki na wananchi popote, swala la kutekwa ni swala la zamu. Sisi ni kama kuku tulio bandani, kila mmoja atachinjwa kwa wakati wake. Kwa kuna wajibu kama kuku ambao bado hatujachinjwa, tuungane dhidi ya mchinjaji wa sisi kuku. Lakini leo wamemchukua kuku Soka, watamwinjika. Juzi walimchukua Adinani, juzi walimchukua mtu fulani, juzi wamemchukua Dionizi. Kwa sisi ni kama kuku tuko bandani. Kubaki kwetu, usalama wetu ni hiari ya mchinjaji. Lakini sisi maana yake hatuna uwezo wa kukimbia na hatuna uwezo wa kuzuia uchinjaji. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa Watanzania wenzangu kwamba utekaji upo, upoteaji upo, na kwa bahati mbaya mihimili miwili ya bunge na mahakama ambayo kwa miaka yote imekuwa ni tegemeo la Watanzania. Kwa kesi, kwa jambo la jana bungeni na jambo hili lilotokea sasa hivi mahakamani, tumekataliwa na mihimili hii. Kwa hiyo wajibu wa kujilinda, kuzuia utekaji umerudi kwa wananchi sisi wenyewe bila kujali. Mimi sikatai, na lazima niweke clear kwa mujibu nilifuatilia na baadhi ya ndugu. Sikatai, wapo watu wanakamatwa wana makosa. Tunachokataa sisi ni kukamatwa nje ya kinyume cha sheria. Na kwa nini mtu anakuteka hataki uchukuliwe uwekwe pale uandikwe jina detention kwenye detention book ile? Hataki kwa sababu atakapoenda kukutesa ukifa kule, hataki ushahidi kwamba uliingia kwenye kituo chake. Na ushahidi mwingine ni kesi iliyotokea mwaka mwezi wa 4 mwaka huu Bukoba, Kagera. OCS alikubali mtekwaji kuingia kituoni kwake, ndio maana OCS kwenye kesi ile kaunganishwa. Lakini watu walikuwa na usubutu wa kumuingiza mtu kituoni, baada ya pale wakaenda wakamtesa, akawafia mkononi. Walichofanya wakaenda wakamtupa ziwani mtu yule, alafu akasema hajawa mikononi mwa polisi. Kwa bahati mbaya palikuwa na ushahidi wa kudhibitisha kwamba aliingia kwenye kituo cha polisi pale pale Muleba.
Ndio maana unaona kesi hii ambayo ina mwezi mmoja tu imemchukua na mkuu wa kituo. Kwa hiyo wakuu wa vituo hao wote ambao sasa hivi wapo ni wajanja. Huchukuliwi kwa mujibu wa sheria kwa sababu unakopelekwa huko kuna hiari, unaweza ukarudi au usirudi. Ndio dhumuni la utekaji. Sisi hatukatai, mimi naweza nikakamatwa leo na makosa, nichukuliwe, niitwe, niende nionekane kabisa na nashtakiwa, niletwe mahakamani na nikithibitika juu ya makosa ambayo polisi wamenikamata nao, nipelekwe jela, nisionewe huruma. Tunachokataa sisi ni hizi zinaitwa extrajudicial killings. Extrajudicial killings ni zile ambazo mauaji yanafanyika pasipo mtu kufuata utaratibu wa kimahakama. Yaani mtu anayenikamata yeye ndo muamuzi wa mwisho kwamba huyu ni jambazi, huyu ni mwizi wa simu namuua. Huyu ni dalali wa magari anauza magari ya wizi namuua. Hiyo tukienda hivyo, narudia tena, sisi ni sawa na kuku ambao tuko bandani, sisi tutachinjwa kutokana na hiari ya mchinjaji mwenyewe. Kwa hiyo mimi naongea waandishi wa habari wa Tanzania, mtu yeyote, na kwa mujibu wa taarifa nilizonazo huwezi kuniambia kuna nani hajatekwa. Yaani kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, wametekwa wafanyabiashara tunao, wametekwa wanasiasa tunao, wakina Soka, wametekwa wanaharakati, wametekwa wanahabari. Kuna kundi gani? Wametekwa viongozi wa dini, wamepotea viongozi wa dini. Kuna kundi gani ambalo halijatekwa? Wametekwa maafisa wa serikali, wametekwa viongozi wa serikali. Yaani meya, mwenyekiti wa halmashauri Kangoe ametekwa akiwa kwenye kiti chake cha halmashauri. Na watu hawafuatili wala ni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwenye nchi mpaka sasa hivi kundi lake halijatekwa. Kwa hiyo ni sisi tu tunatembea, lakini unaporudi njiani sasa hivi maana yake mtu anaweza akaja akakuchukua na watu wakapoteza habari za lakini vile vile jambo hili la mahakama la kutukataa na bunge kutukataa, wananchi walichukulia kwamba ni ishara kwamba tumeambiwa kwa lugha nyingine tujiongeze. Kwenye kujiongeza kuliko ukubali kutekwa, tukukuta umefia pale, umepigwa risasi pale ulipokataa kutekwa. Tujitetee. Ile tabia ya ukondoo unakuchukua kwa sababu unamwona mtu amenyoa kama askari, ana radio call, ana kitambulisho na magari ya askari. Ukikubali kwenda umeisha. Hakikisha ndugu zako wanajua, hakikisha mjumbe wa nyumba kumi anajua, hakikisha mwanasheria wako anajua, na wanafuatilia nyuma kila unapoenda hiyo sehemu. Lakini kusema tu tuko mikono salama, hawa ni maafisa usalama, tujiongeze. Mihimili hii imetukataa, maana yake imeturudishia maamuzi sisi wananchi. Na wananchi ni kujiongeza, otherwise tutaisha wote, tutapotea wote. Mambo haya wenzetu Kenya wamemalizana nayo, Nigeria alikuwa wamemalizana nayo, vyombo vya dola ambavyo vinafanya kazi kwa kuteka watu. Tuliona wananchi walivyolaze na baadaye vitu hivyo vikavunjwa na mamlaka hizo zikavunjwa. Kwa hiyo kwa matukio haya peke yake wananchi ndo maamuzi ya mwisho, sio mahakama, sio bunge. Maamuzi ya kuzuia utekwaji kwenye nchi hii umerudi kwa wananchi wenyewe. Asante sana.